Bikra, mwanaume unataka mwanamke bikra na wewe uwe bikra, kwa sababu kuna bikra za aina mbili, kuna bikra ya kiume na bikra ya kike. Wewe unataka mtakatifu na Mungu hawezi kukupa mtakatifu kama wewe sio mtakatifu. Hakunaga urafiki na ex. Yaani mimi naiongea very clear. Kwa ushauri wa kijana kama hivi, inategemea na foundation ya hayo mahusiano. Sasa nafikiri huyu mwanamke anatakiwa tu ajue kwamba huyu jamaa anampenda. Kama aliishi naye miaka 7, mbona hakumuoa? Kwani alichokifanya huyo mtu kuleta mapicha kwenye harusi ni nini? Sikutaka kuchafua tu watu wagombane ili waachane. Sisi sio maadui wanakutana eti ex unamuhagi nini hivi na hivi, mnakaa mnapiga story gani mnazopiga wenyewe mlishaikuwa wapenzi? Ndo hawa sasa unakuta unamuoa mwanamke wako, mwanamke wako ana ex wake, alafu ex wake eti anasema hawana uadui mpaka wanachati tu, wanapelekeana moto kimya kimya. Nakueleza ukweli, hawa wanakumbushiana. Oya, unajua sisi sio maadui, wanakutana eti ex unamuhagi nini hivi na hivi, mnakaa mnapiga story gani mnazopiga wenyewe mlishaikuwa wapenzi?
Mtazamaji wa chaneli yetu, leo tena tumepata wasaa wa kuongea na Prophet IPM. Tuna mambo mengi ambayo ya kuzungumza, lakini kwa leo kubwa nitaka tuongelee zaidi mahusiano ya vijana. Kijana afanyeje kabla ya ndoa na afanyeje kwa ajili ya kuchagua uchumba, kwa sababu siku hizi kumekuwa na migogoro sana ya ndoa, migogoro ya kimapenzi ambayo ndio imekuwa ikileta shida sana. Watu wengi wanatamani kujua kama wewe ni baba wa kiroho, kama prophet, unaweza ukawasaidia kuhusiana na mahusiano. Hasa afanyeje mtu ili kwamba ajue huyu atakuwa ni mchumba wangu, atanifaa, na akiwa mke, ili baadaye kwenye ndoa kusiwe na shida, kwa sababu ndoa za Wakristo ni kama zimeingiliwa na shetani fulani, kumekuwa kunakuwa na shida shida hapa katikati.
Okay, nashukuru kwa najua mahusiano, mimi huwa nasema mahusiano ni maisha. Ukikosea mahusiano umekosea maisha. Ukikosea kuolewa na mtu sahihi umeharibu maisha yako yote. Na ukikosea kuoa mwanamke sahihi umeharibu pia maisha yako yote. Ndio maana kuna wanawake walikuwa wako vizuri sana kabla hawajaingia kwenye mahusiano, yani kabla hawajaolewa. Alikuwa anaenda zake China, yani ni ka binti lakini kafanya biashara, ka fight sana, kanafanya hiki, mara kameenda Iringa, kamechukua ngozi za ameenda Dodoma amechukua ngozi, ameenda huko amechukua mavi ya punda kapeleka China, yani kanapambana kenyewe. Lakini siku alipoingia kwenye mahusiano tu maisha yake yakafanyaje? Yakaharibika, kwa sababu alikutana na mtu ambaye si sahihi kwake. The same na wako wanaume ambao alipooa tu maisha yake yakafa, akafukuzwa kazi, mikosi, mabalaa, kampuni ikafa, kila kitu kikaenda vibaya. Kwa hiyo ndio maana huwa anasema mahusiano ni maisha. Ukikosea mahusiano umekosea maisha. Wako watu brazo wamesoma vizuri tu, wakaanza kampuni zao vizuri tu, lakini walipofika katika engo fulani ya kuingia katika mahusiano na kuwa na watu ambao sio sahihi, basi mambo yao yaliharibika. Kwa hiyo ni lazima binti au kijana wanaotufuatilia sasa hivi waelewe kwamba mahusiano ni maisha, hayapaswi kukosewa kwa namna yoyote. Ni bora ukasubiri. Ni bora ukasubiri kuliko ni ukawa na haraka haraka alafu kaangukia pua alafu kayaharibu maisha yako yote. So unafahamu kuna mabinti ambao walipata ujauzito, vision zao za kusoma zikaharibika. Akakaa nyumbani anasomesha mtoto, anataka kuja kurudi shule, aliyekuwa anataka labda aliyekuwa anamlipia akasusa kwamba kwa nini umebeba ujauzito, unaelewa vizuri, mzazi akamfukuza. Kwa lazima uwe makini sana katika issue ya mahusiano, kwa sababu unaweza ukafanya kosa moja ukayaharibu maisha yako yote katika mahusiano. Sasa ukisema kwamba imekuwa changamoto katika mahusiano, of course ni jambo la changamoto, kwa sababu sio jambo la kukurupuka, ni jambo la kutuliza kichwa na kuangalia ni yupi mtu aliye sahihi katika maisha yako ambaye unaweza ukaongoza gurudumu la maisha na mkafika. Ndugu mwandishi wa habari, changamoto kubwa iliyopo katika maisha yetu haya, watu wengi hawajui anataka kuingia kwenye mahusiano na mtu kwa sababu ipi. Unaweza ukapata mtoto nje ya mahusiano, na unaweza ukapata gari nje ya mahusiano, unaweza ukapata nyumba nje ya mahusiano, na unaweza ukapata mapenzi nje ya ndoa. Kwa hiyo lazima tujue purpose ya huyu mtu, hivi naingia kwenye ndoa, lengo ni nini? Lengo nipate watoto? Sababu wako watu wapo kwenye ndoa wana watoto. Wako watu wapo kwenye ndoa wana gari. Wako watu wapo kwenye ndoa wana nyumba. Wako watu wapo kwenye ndoa na wana mapenzi. Wanajua mapenzi ni nini na hawajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa na mtu, unaingia kwenye ndoa na huyo mtu ili mpate mtoto, Kwa sababu hujawahi kusikia mtu asema mimi nimemwacha yule mwanamke kwa sababu anizalii, si ndio? Sasa mtu kama huyu ana mentality kama hii kwamba nimemwacha mwanamke yule kwa sababu hanizalii. Kwa hiyo kaingia kwenye ndoa kufanyaje? Tafuta mtoto. Kwa sababu kama ungejua kanuni ya Mungu kwamba ni kufa na kuzikana, wal mashariki wal magharibi, iwe mashariki iwe magharibi, iwe kaskazini iwe kusini, huyu ni wangu. Avunjike asivunjike ni wangu. Awe na nguvu za kiume ziporomoke ni wangu. Apate kansa ya titi asipate ni wangu. Ndio maana watu wanasema leo mapenzi yamefanyaje? Yamekwisha. Unafukuzwa tu kazi, mtu anaondoka nyumbani. Yaani unampigia simu, "Hey baby, hey. Ah, nimeachishwa kazi bwana." Unarudi nyumbani unakuta kufuri nje. Yaani mtu kashachukua kila kitu kaondoka, kwamba huyu tena hafai kuishi na mimi. Kwa hiyo watu wengi wanaingia kwenye mahusiano lakini bado hawajajua purpose ya maana au ya msingi kwamba naingia kwenye mahusiano ili iwe nini? Mahusiano ni nini? Unaposema huyu ni mpenzi wangu kivipi? Unaona? Kwa hiyo mtu anasema ah, bwana mwingine anaingia kwenye mahusiano simulizi. Maisha amenipiga, na muangalia yule mkaka jinsi alivyokaa kambia, huyu atanisogeza huyu. Unaona? Kwa anakaa na wewe si kwamba anakupenda, si kwamba anataka future au labda mje muishi pamoja mzae mna mpaka mzeeke, no. Anasema tu huyu anaweza kunilipia ada, anaweza kunilipia nyumba, mama yangu kijijini anakunywa dawa za kisukari na pressure atamlipia, so anakaa naye. Wana jina lao wanaliita siku hizi ni Masponsa. Mnageuzwa masponsa bila kujua. Yaani mtu yuko na wewe na target. Unakuta binti ana wanaume labda watano, unaona bwana? Na unakuta pia kijana pia na wanawake watatu au sita. Kwamba anajua kabisa hawa wanawake sita wote hawa hakuna ninayempenda hata mmoja. Yuko ambaye anampenda. Kila mwanamke ana ndoto ya kuishi na mwanaume wa aina fulani. Na kila mwanaume ana ndoto ya kuishi na aina ya mwanamke fulani. Si kila mwanaume anataka kuishi na mwanamke yote. Lakini kwa sababu watu hawajui wanaingia kwenye mahusiano kwa lengo lipi. Na hii ni changamoto kwa wote. Wewe mwanamke unaweza ukasema ngoja niingie kwenye mahusiano na huyu mkaka kwa sababu nataka tuzeeke wote, tuishi, tufurahi, tuzae, tutafute mali mpaka tuzeeke. Yaani mimi nimalize maisha yangu na huyu kaka. Kaka wala hana huo mpango. Anataka apeleke moto shughuli ishe. The same na wewe mwanaume pia unaweza kusema bwana huyu demu huyu mimi bwana nataka nimchukue huyu awe mama watoto wangu, tuzae watoto, tuishi, tufurahi, tuzeeke, tufe. Atakaye tangulia tangulia, lakini nimalize naye maisha huyu. Alafu binti akawa hana mpango wa kuwa na wewe. Asema huyu ngoja nilichune tu hili, likishanilipia kodi mara 4, mchumba wangu atakuwa amekuja. Kwa hiyo target kila mtu yani tunawindana, unajua eh? Yani mahusiano leo tunawindana, nipe nikupe, utaki mimi nasepa. Yani kumekuwa na ujenja ujenja fulani hivi, ulaghai mwingi. Kwa hiyo inakupasa kutuliza kichwa na kumtanguliza Mungu na kumwomba Mungu ili kuweza kujua nini unachokitaka katika mahusiano. Yes.
Sasa tukiwa hapo hapo kwenye mahusiano, kuna kuwa na hizi notion kwamba ni vibaya kuoa mwanamke asiye bikra kwa sababu anakuwa tayari ni mpenzi wa mtu. Alafu hapo hapo kwa wanaume huwa haichukuliwi sana kwamba mwanaume sio lazima awe bikra kwa sababu hata uwezo ukajua mwanaume hawezi kuwa bikra. Labda ili kwa mtazamo wako likoje?
Tuwe wote bikra. Yaani kama unataka wewe bikra, mwanaume unataka mwanamke bikra, na wewe uwe bikra. Kwa sababu kuna bikra za aina mbili, kuna bikra ya kiume na bikra ya kike. Yaani watu hawajui tu definition ya bikra. Neno bikra maana yake mwanamke hajawahi kutumika na mwanaume yoyote. Na mwanaume pia hujawahi kutumika na mwanamke yoyote. Si ndio iko hivyo? Sasa wewe unapeleka moto huko, ushachovya kila kona, mitaa yote ushachovya, Dovya ushachovya, Buguruni ushachovya, Kinondoni, Mwanza, Nyegezi ushachovya, Shinyanga. Unafu nakuja nataka bikra. Huu ni uselfish ambao ndo yule ambao Yesu aliukataa. Walimleta mwanamke amezini kwa Yesu, wakasema apigwe mawe huyu hadi afe. Swali la msingi, kwa nini walimleta mwanamke? Alijizini mwenyewe? Mwanaume haonekani kwenye ile Biblia. Kwenye hiyo story inaonekana tu mwanamke aliletwa kazini, Mafarisayo wanamwambia Yesu, huyu amezini, tumpige mawe afe. Hawezi kujizini mwenyewe, maanake yuko mtu aliyeshiriki naye kufanyaje? Kuzini. Kwa ukitaka bikra na wewe pia uwe bikra, hiyo ndo halali. Kwa sababu mwisho wa siku utakuwa ni unafiki. Wewe unataka mtakatifu na Mungu hawezi kukupa mtakatifu kama wewe sio mtakatifu. Naelewa vizuri? Unapotaka kitu kizuri na wewe uwe mzuri basi. Ukitaka bikra na wewe uwe bikra. Yaani hiyo ni halali. Bana huyu kijana hajawahi kufanya zinaa.
Amemcha Mwenyezi Mungu, hajawahi yani anaoa mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na yeye pia hajawahi kumwingia. So umechovya huko mitaa yote alafu unakuja hapa na hivi. Haya ni mambo ya ajabu tu ambayo kwa jamii yetu hayapaswi kuzungumzwa, ni akili ndogo sana. Yes.
Sawa. Hapo hapo tena ukiangalia kuna hii hapa kwamba notion mwanamke akiolewa akiwa sio bikra ataanza kurudi tena kwa ex wake. Kwa hiyo inawezekana ile ndoa ndani isitulie. Na ndio hapo sasa wanapokuja kusema siku hizi ndoa hazitulii kwa sababu hawa wanawake wanakuwa na mahusiano kabla ya yale mahusiano ambayo ya mtu ambaye atamuoa.
Tabia ya chui na tabia ya paka zinatofautiana japo wanafanana. Haina maana kwamba mtu akishakuwa na mtu alafu akamwacha alafu ukaja ukamuoa wewe basi haiwezekani tena labda yule mtu nimeshasikia hizo tabia eti kwamba hata akizaa binti akishazaa basi huyo hafai. Hapana, inawezekana hata mzazi wako alizaa nje alafu leo unamuita mama na watu wanamheshimu. Tuwaheshimu wanawake, tusiwadharau wanawake. Kwa sababu tabia ya mtu ni ya mtu tu, huwezi kuibadilisha. Mtu kama ni muuni ni muuni tu, hata kama hana mahusiano, hata kama hajawahi kutembea na, yani kama ana ile spirit ya uuni ana uuni tu. Na kama mtu anajiheshimu anajiheshimu tu. Kwa tusiwadharau wanawake kwa sababu alishawahi kuwa na mahusiano na hivi. Na ndio maana mimi huwa nashauri watu, hata ukitaka kuoa nenda mbali, usioe eneo la watu wanaokujua, sababu wanadamu ni watu wa maneno maneno sana. Usioe mkoa ambao umezaliwa. Mimi huwa nawashauri watu wengi sana, naambia mimi niko Tarime hapa hivi na hivi, ambia usioe hapo, nenda mkoa mwingine. Inasaidia hata kupunguza umbea na migogoro katika ndoa. Wewe sasa hivi ukiambiwa mpenzi wako unayetaka kumuoa katoa mimba 7 na mabwana wake wako kwenye kijiji pale wako 20, utamuoa wewe mwanamke? Huwezi. Habari mbaya zinaharibu vitu vingi. Kwa hiyo ni bora utoke uende sehemu ya mbali ambapo unamchukua mwanamke hujui baki, yani hujui tabia, yani hujui maisha yake, ili ikupe amani. Tukianza kuchunguzana tutafika kaka. Wote samaki pwani. Twende kazi.
Sawa, sasa kuna scenario kwamba kuna kijana alitaka kuoa. Ameoa vizuri, lakini katika zile zawadi ex kaleta picha za yule bibi harusi, kwamba kaleta picha kwamba tulikuwa pamoja na huyu mtu, yani yeye anaonyesha kwamba nimekuletea zawadi wewe bibi harusi, hizi picha wewe unanikumbuka kwa sababu tulikuwa pamoja. Unaweza kumshauri nini huyu kijana anayekuwa amefunga naye ndoa? Umefunga naye lakini ana bibi harusi anakuambia huyo mtu ni kweli nilikuwa naye lakini nilishaachana naye, lakini yule ex inaonekana bado ameleta ile migogoro, kaleta zile zawadi za picha kuonyesha kwamba sisi tulikuwa pamoja na kweli zile picha ukiangalia wapo pamoja. Unaweza kumshauri vipi sasa huyu kijana?
Misimamo inatakiwa unapoamua kufanya jambo. Kwa mfano kama unataka kuolewa, chukua line kata ile ya simu, kata choma, tupa chooni. Una picha za ex wako za nini sasa? Hakunaga urafiki wa ex, ni uongo tu.
Nakwambia hatujaachana vibaya.
Hakunaga urafiki wa ex. Yaani sitaki kuwa pretender katika hilo. Hakunaga urafiki na ex. Kwa sababu mimi mpaka tunaachana kuna vitu ulivyonikwaza na kuna vitu ambavyo mimi nimekukwaza. Mimi siwezi kupendwa na watu wote, lakini wako wanaonipenda mimi. Unaelewa vizuri? Na sirithi adui, lakini wako ambao wanarithi uadui. Sasa leo hii eti nimuone ex wangu, listen to me. Niko na let's say niko na wife. Alafu nifike labda Masaki, tumeenda kula, alafu nimuone ex wangu, alafu nimfuate wife, baby unamuona huyu? Huyu ndo ex wangu, nilikuwaga naye zamani lakini tulishindwana. Ex, mambo vipi? Sofia, uko poa? Huyu ndo mke wangu bwana, sasa hivi niko naye. Okay. Tunacheka cheka. Ule ni unafiki. Inabidi tu mkikutana na ex, yeye anapita na wewe unapita. Kama vile kama majini yanapishana. Hakunaga urafiki na ex. Yaani mimi naiongea very clear. Hakuna kama ni salamu haleluya amina. Yaani ni hivyo. Lakini hakuna eti urafiki, sio, hakuna vitu kama hivyo. Lakini sasa kwa ushauri wa kijana kama hivi inategemea na foundation ya hayo mahusiano.
Labda mahusiano alikuwa na ya miezi miwili, lakini mwanamke anasema mimi huyu mtu ambaye nimeachana naye nimedumu naye miaka 7, lakini haikuwezekana kufikia kwenye ndoa. Kwa hiyo nilivyokupata wewe nikaona bora niolewe naye, kwa hiyo nilishaachana naye. Lakini hizi picha tulipiga kabla ya hiyo ndoa, nilienda kumwaga tu.
Sasa nafikiri huyu mwanamke anatakiwa tu ajue kwamba huyu jamaa anampenda. Kama aliishi naye miaka 7, mbona hakumuoa? Anaolewa aliye na cheti cha ndoa, huyo ndo anapendwa. Na hii wanawake wengi wanapenda kujifariji, yeye nakwambia niko naye mume wake, anasema hata ampendi, yuko na mimi. Mbona hajakuweka ndani sasa kama kweli anakupenda? Anapendwa aliyeolewa. Hao wengine wanaume sisi tunajua ni watu wa tamaa. Unaweza ukamwona binti ukavutiwa naye, ukaenda huko ukampelekea moto, unarudi nyumbani. Kwa nini ulali kule? Kwa nini huhamii?
Kama anakupenda atamwacha mke wake. Jamani, nimemwacha cheti hiki na chana. Namuoa huyu sasa, mbona amuachi? Mbona cheti achani? Kwa hiyo lazima tuwaambie mabinti kwa sababu wengine wanaingia katika uongo kama huo. Binti anamdanganya, binti anamueleza mambo ya uongo, nani mwanaume anamueleza mambo ya uongo kwamba mimi niko na wewe, mke wangu simpendi. Umpendi yuko ndani, umpendi unamhudumia, umpendi unaenda kulala jioni. Umpendi vipi? Huyu anapigwa uongo alafu mwisho wa siku jamaa anarudi. Kwa hiyo Nasema tunalea watoto.
Nasema tunalea watoto.
Yaani sasa kuna uongo 442 za wanaume. Kuna aina za uongo 444. 444 za wanaume. Ukipata muda siku uje tuzichambue hizo. Uongo wa wanaume 444. Sasa hiyo namba inawezekana ni gia namba 2 tu hiyo. Hajafika hata kwenye 10. Kwa hiyo inabidi mwanamke inabidi awe intelligence ili kuweza kuelewa kabisa huyu nadili na mtu wa aina gani. Kuna watu waongo mjini hapa kaka. Wanafoji mpaka wazazi wa uongo, afu anamchukua binti anampeleka mama yangu, baba huyu hapa. Niko tayari kukuoa. Yaani kuna vitu kibao. Watu wanakodi apartment mjini hapa, anaweka picha zake, anamchukua, anampiga picha binti, anachukua, yani hamwambii, anamwambia nirushie picha zako, anamrushia picha 4, anaenda anazitoa frame, anaziweka, anakodi apartment ya miezi miwili. Anakwenda anaweka kwenye apartment mla makochi kila kitu, alafu anamuita nyumbani kwangu ndo hapa. Binti akiingia sebleni anaangalia hivi anakuta picha yake, sasa Mungu wangu. Akigeuka hivi Mungu. Wewe usicheze na wanaume. Kuna wanaume waongo mjini hapa hajawahi kutokea. Kwa lazima uwe na akili ya ziada kuweza kuhandle mambo kama haya. Kwa hiyo mimi namshauri huyu kijana au huyu binti asiondoke kwenye hiyo ndoa. Kama yule dada aliyekaa miaka 8 angekuwa anapendwa angemuoa.
Ni mwanaume ndo alikaa na mwanamke miaka 8. Huyo mwanaume akashindwa kumuoa. Huyu binti sasa ameolewa. Yule mwanaume ndo kaleta picha kwa ajili ya kuja kuivuruga hii ndoa.
Bado sasa akubali matokeo, hapendwi. Yaani inabidi akubali matokeo tu, kwa sababu kama mimi nimekaa na mwanamke miaka 8 sijamuoa, au mwanamke amekaa na mwanaume miaka 8 hajaolewa, alafu akaja kuolewa mwingine, huyu aliyeolewa mwingine ndo waache waendelee tu. Na siku zote mimi nawashauri watu usiforce mahusiano, mwache aende ili akapate hiko ambacho anastahili kukipata huko alipo, alafu we Mungu atakupa unachostahili wewe kukipata. Riski ya mtu hailiwi kaka, hakuna chuma kisichotobolewa, hujapata kifaa tu. Kila mtu ana wake, kila spare inaingia katika eneo lake. Huwezi kuchukua tairi ya bajaji ukawa kwenye Scania. Wakati mwingine tuna force vitu alafu tunakuja kuumia baadaye. Hata kama mwanamke atakuumiza vipi, bora umwache aende. Na hata kama mwanaume atakuumiza vipi katika mapenzi, ili mradi amekiri anataka kwenda, usimzuie, mwache aende. Hakuna maiti inarudi baada ya kuingizwa kwenye kaburi. Acha viende. Alafu Mungu atakuletea mtu aliye sahihi, mtu ambaye atakufaa na atakuheshimu na utapata kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Wangapi tulikuwa nao wakaondoka kwenye maisha yetu bro? Wangapi walikuja wakasema, wakaapa kabisa hawatatuacha, kisha mwisho wa siku akatuacha. Lakini Mungu akatuletea vitu vilivyo bora zaidi. Kwa mimi nawashauri hii hekima waitumie, alafu itawasaidia. Yes.
Okay, kuna hii hapa ulizungumzia kuhusiana na ex. Mtu anakuambia kwamba mimi ex wangu tumeachana kwa mazuri, yani tulikubaliana tu kwamba bwana sasa hivi tunakuona tunaelekea siko, kwa hiyo tukabaki kama marafiki. Anakuja anaolewa, hata siku ya harusi anamkaribisha yule ex wake. Hii labda kuna usahihi hapa kwamba haina haja kuwa na uadui na ex ambaye hamjaachana vibaya, hujamfumania, hujafanya nini, ni kwamba tu tumeona tuelewani, tukaachana tukabaki marafiki. Kwa hiyo nina haki hata ya kumkaribisha nyumbani.
Bro, swala hapaswi kumwamini simba katika mji wake, hata kama simba amejifanya kuwa mwenyekiti wa huo mji. Unajua mahusiano ni kitu cha ajabu sana kaka. Watu wanauana. Usikii kesi kila siku, huyu kachomwa kisu kafanya hivi, huyu kamuua, huyu kafanya hivi. Usicheze na kitu kinaitwa mahusiano. Hakunaga urafiki. Yaani kama ni mwanaume wewe huwezi kumwamini mwanaume yeyote duniani katika maisha yako juu ya mpenzi wako. Na kama wewe ni mwanamke hutakiwi kumwamini mwanamke yoyote chini ya jua kwa mpenzi wako.
Sasa hii ya best friend watu wanakuwa basi sio ex lakini best friend.
Uongo tu, wanapelekeana moto kimya kimya. Nakueleza ukweli. Hawa wanakumbushiana. Oya, unajua sisi sio maadui, wanakutana eti ex unamhagi nini hivi na hivi, mnakaa mnapiga story gani mnazopiga nyinyi, mlishaikuwa wapenzi? Ndo hawa sasa unakuta unamuoa mwanamke wako, mwanamke wako ana ex wake, alafu ex wake eti anasema hawana uadui mpaka wanachati. Hawa ni rahisi kukutana wakafanya mambo yao wanaoendeleza. Yaani simaanishi kwamba kuwe na chuki, sijui mnachukiana. Mimi namaanisha ule ukaribu na uhusiano haupaswi kuwepo. Ukiona upo kuna kitu katikati hapo.
Huyu mtu atakaye react kwamba wewe na ex wako mkate mawasiliano, si kwamba kutaonekana kama wewe una wivu sana mpaka hutaki watu wawasiliane. Mawasiliano tu, hakuna chochote tunasema.
Mimi namzidi nini Ibrahim baba yangu wa imani? Mungu alimwambia Sara, alimwambia Ibrahimu, mtoe mwanamke aondoke. Hakuna wanawake wawili katika nyumba moja ambao wanapendana na haijawahi kutokea. Ila tunaweza tukawa mapretender kurahisisha mambo na kuwafurahisha watu. Kila nafsi ya mtu ina ubinafsi. Hiyo ni asili, sio masuala ya maombi, sio kwamba huyu ana roho mbaya, yani ni nature. Kila mwanadamu ana nini? Ana ubinafsi. Ndio maana unaweza ukashangaa una mke, afu ukakutana na binti ukamwambia, wewe sikiza, mimi nataka niwe na wewe, lakini nataka mke wangu asijue. Kwani alichokifanya huyo mtu kuleta mapicha kwenye harusi ni nini? Sikutaka kuchafua tu watu wagombane ili waachane. Unaona vizuri? Yaani kwamba nimeshindwa vyote, nifanyeje sasa? Naweka zawadi napeleka. Lakini kwa mtu ambaye ana akili utajua tu hii ni michezo. Mbona sisi mpaka tumefikia kwenye hatua ya ndoa? Kama ningempenda si ningekuwa naye, si ningeendelea naye? Kwa nini mimi nimekuchukua wewe tuwe wote? Hii ni fitina tu ambayo wanataka mimi na wewe tugombane. Kwa kama mna akili timamu wala ndoa haiwezi kuvunjika. Mtasonga mbele alafu maisha yataendelea. Hivyo.
Okay, sawa. Hapo hapo nataka tubakie tuongelee hili swala la kuna watu wanasemaga bwana usimoe single mother, yani ukioa single mother bwana umenunua shamba lenye mgogoro. Hili hapo unaweza ukalitafsiri vipi mchungaji? Kwa sababu unajua kwenye makanisa ndio sehemu pekee ambayo watu walioumizwa mioyo, watu wenye matatizo mengi, hata watu wenye furaha wanakuja sana, wanakimbilia. Anakuja labda mtu ni single mother, anakuambia, wanaambia single mother wasiolewe. Labda hili unaweza ukawashauri vipi? Na kuna vijana mle kanisani ambao unakuta hawajaoa, angetamani kumuoa single mother, lakini sasa hajui labda busara ipi atumie. Ni kweli kuna haki ya kumuoa single mother kwamba lazima tu ule yale mawasiliano na baba mtoto yataendelea?
Ni ubinafsi tu ulioingizwa kwenye jamii. Kwa sababu unajua ni rahisi mwanaume kuwa na watoto watano na kumuoa mwanamke bikra. Lakini ni vigumu sasa mwanamke mwenye watoto wawili kuolewa na mwanaume asiye na mtoto. Sasa utofauti uko wapi? Yaani narudia tena, ni rahisi mwanaume kuwa na watoto hawa wanne na kumuoa mwanamke ambaye hana mtoto mmoja na akakubali. Lakini kuna sumu imeingizwa kwenye jamii ya kwamba mwanamke akishakuwa na mtoto hawezi kuolewa. Sio kweli. Wakati mwingine sio wote wenye watoto wao walifanya maamuzi ya wao watoto. Wengine ni utoto tu wa ubinti, unajua ujana. Mtu yuko shule kapata ujauzito akiwa shule. Jamaa limemchezesha saundi, binti kajaa, kajaribu imejaa mimba hiyo, mtoto huyo hapo kazaliwa. Kwa hiyo sio kila mtu tu ambaye yuko single mother basi hafai kuwa mke. No, yule bado ni mke. Na siku zote wako watu, unajua kuna wanaume wa aina nne. Mwanaume wa kwanza anaweza akaoa mwanamke ambaye hana mtoto. Yaani yeye huyu anapenda mwanamke ambaye hana mtoto. Mwanaume wa pili anaweza akaoa mwanamke ambaye ana watoto. Mwanaume wa tatu anaweza akaoa vyote, akaoa mke na watoto. Alafu huyu wa mwisho hakubali vyote. Yaani hakubali mtoto wala hakubali mke, anaoa tu kwa sababu ya msukumo wa familia na kadhalika, kwamba yani kuna wanaume wako hivyo. Yani haya issue za ndoa hataki kuzisikia kabisa. Na sisi tunapata malalamiko kama watumishi wa Mungu, mzazi anakuja, baba nimeshaongea, nimechoka, yeye kazi yake ni kuzalisha tu, yani yeye hataki kuoa, amesema hataki kuishi na mwanamke. Wako wa aina hiyo. Lakini mwanaume hapendi watoto, mwanaume anapenda mwanamke. Kwa mwanaume yuko tayari kumuoa mwanamke hata akiwa na watoto hawa watano, ili mradi kampenda kwanza mwanamke. Yani mwanaume aanzaki kupenda mtoto. Hii ni haya mambo mengine mnalazimisha sana sana kutaka kupendwa ukweni ni ngumu. Unaelewa vizuri? Mimi nawashangaga kweli watu. Unakuta vijana eti mimi napendwa kweli ukweni. Mama mkwe ananipenda, baba mkwe wanakuchora, kupenda wewe umekuzaa. Wewe utapendwa kwenu. Wewe utapendwa kwenu. Sasa mtu eti yuko Chadema, mimi napendwa kweli na CCM. Hakupende nani wewe? Ingia CCM upendwe. Kwa hiyo kila mtu anabaki kwake. Kwa hiyo hii issue au dhana kwamba single mother hawezi kuolewa, no. Wako watu ambao unajua mwanamke mpaka anazaa na wewe, amekuamini kwamba mtafikia mwisho. Mwisho wa siku amfiki mwisho sasa. Wewe ni malaya sasa, umekuwa kicheche. Anaogopa maradhi, ameongea mpaka amechoka. Mengine nimevivu, haitaki kazi, hapa hakuna future hapa. Anakuacha. Anaweza kaja mwanaume mwingine akampenda na mtoto wake na mwisho wa siku akafikia malengo. Kwa hiyo wala watu waondoe hii dhana. Na mimi nawasafisha ubongo sana vijana ambao hata kanisani kwangu alishakuja kijana wangu akaniambia, baba, na binti lakini ana mtoto. Nikamwambia huyo mtoto mpende kama unavyompenda mama yake. Na la vizuri. Huwezi kukaa na yatima wewe.
Sasa unashindaje kukaa na mtoto wa mpenzi wako kama kweli wewe mwanamke unampenda? Kama unaweza ukakaa na mdogo wako, unaweza ukakaa na ndugu zako, unaweza kukaa na hivi. Hizo ni akili za mtu kwamba ukizaa, ukioa single mother sijui shamba la bibi meita. Kwamba kila mtu anaingia. Hapana, wanawake wanajitambua sana. Kwa hiyo tusiwadharau na isifikie hatua mtu akizaa basi iwe kama ni laana. Hapana. Kwa hiyo inapaswa watu wako wenye tabia hizo, lakini wako wanaojiheshimu ambao ni wengi zaidi. Yes, yeah.
Sawa, labda kama tunaweza tukamalizia lote katika kipande hiki kabla tujahamia upande wa pili kuhusiana na mahusiano, vijana, ndoa, uchumba, na uhuni uhuni mwingine.
Tafuta mtu ambaye, kwa mwanaume tafuta mwanamke anayekutii, na kwa mwanamke tafuta mwanaume anayekupenda. Hilo ndo kubwa zaidi, kwa sababu unaweza ukawa pretender kwa muda, huwezi kuwa pretender forever. Usifeki maisha, usifeki mahusiano, usifeki amani. Ukifeki maisha yatakufeki, alafu yatakuacha hadharani, jua litakupiga, nzi watakung'ong'a. Ukifeki mapenzi, mapenzi hayana siri. Wenye mpenzi wao watakuwa naye, alafu watakutumia picha wako naye. So usifeki mapenzi, usifeki maisha, usifeki ujana. Be real, be you. Alafu mtu atakupenda akodi na jinsi ulivyo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama ni kijana, tafuta mwanamke anayekuheshimu. Enyi wake watiini waume zenu. Na kama ni mwanaume, tafuta mwanamke, tafuta mwanaume anayekupenda kwa matendo. Na wawe na subira, mambo mengine wala hayana haraka. Mimi siku nimeoa hata sikujua imekuwaje kuwaje mpaka nimekutana na mwanamke. Kwa sababu akikuwa kichwani, watoe hayo mambo, ndoa ndoa watoe. Wengine wanaoa kwa mizuka. Kaenda harusini, huyo ni chaku, watu wanapiga step namna hii. Wengine hadi wanaliaga kwamba kwa nini mimi siolewi? No, ndoa ni mpango wa Mungu, kila mtu ana wake. Kwa wavute subira na Mungu atawasaidia. Yes.